Hello, habari. Kwa jina naitwa Saleh Saif, ni founder na CEO wa MDS Technology. MDS Technology ni kampuni ya Kitanzania, vijana wa Kitanzania ambao wamekuja na majibu ya changamoto za ulinzi na usalama wa mali za watu ambazo tunahusisha ulinzi huo kutokana na teknolojia. Leo tunakupeleka kuona namna gani moja katika device ambazo zimetokana na kampuni ya MDS Technology inavyoweza kukupa wewe ulinzi na usalama wa mali yako, wa chombo chako.
Naitwa Salum, ni Technical Director kutoka kampuni ya MDS Technology. Tunawatambulisha system yetu inavyoweza kufanya kazi. System yetu ni ya phone alarm system, ina matendo makuu matano. Tendo la kwanza ni taarifa. Pindi gari yako inapoguswa, moja kwa moja system inakupa taarifa. Haijalishi umbali ulipo, uwe zaidi ya mita 100, uwe hata mkoa, uwe hata wilaya, hata utoke nje ya nchi, system yetu itakujulisha popote wewe ulipo.
Ikiwa mhalifu amefika kwenye chombo chako na wewe haupo, na akawa anakusudia kufanya kitu kibaya kwenye gari yako, ikiwa anajaribu labda kufungua milango ama kutaka kutoa side mirror au kuiba chochote katika gari yako, na hata wengine kufika mbali zaidi, wanavunja baadhi ya kioo kwa ajili ya kuingiza mkono na kuweza kutoa loki. System yenyewe ilivyotengenezwa, ikiwa mtu tu ataanza kujaribu kufungua chochote katika gari yako, basi taarifa itakuja katika simu yako. Kwa hiyo chochote ambacho atataka kukifanya, ima kuvunja kioo ama kufungua milango, tayari simu yako itaanza kukupa taarifa na utaweza kujua kwamba kitu gani ambacho kinatokea kwenye gari yako. Tutakuonyesha ikiwa gari sasa imefungwa milango yote loki, na ikitokea labda umesafiri safari ya mbali na umeondoka na ufunguo, ama ufunguo ukiwa umeufungia ndani ya gari, utatumia simu yako ya mkononi bila kujali ni simu yenye uwezo mkubwa kiasi gani, hata iwe ni kitochi. Utachukua simu yako kama hivi na utaandika unlock, ishara ya kufungua milango. Ukiituma, ukienda kufungua, utaona milango automatically itakuwa imefunguka. Fungua mlango mmoja, milango mingine itajiloki tena. Hii tumeweka kutokana na dharura mbalimbali za kiusalama.
Sasa tunaingia kwenye mfumo wa upande wa ku off engine yetu. Ukiwa unataka ku off engine yako, basi unaweza kutumia simu yako kwa kuandika SMS. Hiyo ni gari yetu. Hapo gari ipo silence kama unavyoweza kuona, RPM ipo kwenye juu, ipo juu, na so tuna off engine yetu. Natumaini huyu mtaweza kuona hapo, wanafahamu gari ikiwa imezimika dashboard inakuwaje. Tunaandika off engine. Inaonekana hapo. Hapo tuna send. Unapo send tu neno lako kule linapofika, basi likishasomwa neno lako lenyewe linaweza kuji off. Hapo gari yetu imejizima kama mnavyoweza kuiona. Neno letu limetoka na gari yetu hapo imejizima. Pale kuna taa ya oil ikiwaka tu peke yake.
Twende.
Kama mlivyoweza kuona hapo, gari yetu imejizima baada ya kutuma neno letu la off engine. Hata mkitazama RPM yetu pale tayari imesha drop, ipo chini. Hamna chochote kinachoweza kufanya kazi hapo isipokuwa tu hivyo baadhi ya vitu vichache viweza kubakia hapo, ila kwa gari hapo hata uweze kuwasha gari haiwezi kuwaka, na ukiwa unahangaika kuwasha gari yako bado taarifa kule pia inaendelea kumfikia mlengo wa mwenye gari. Hapo tunawasha gari yetu, lakini gari yetu haiwezi kupokea. Tunawasha gari yetu, gari bado haiwezi kupokea kama unavyoweza kusikia. Hebu mulika kwa funguo uone. Hapo tunawasha gari yetu, lakini gari bado haiwezi. Hii ni funguo yetu tunaweka, tunawasha lakini haiwaki, kama mnavyoweza kuiona hapo. Na huku mwenye gari anapata taarifa inazidi kuingia katika simu yake kwamba tayari gari ishazimika na mtu anahangaika kuweza kuiwasha gari yako.
Naam, sasa tunaingia katika upande wa kuweza kureset engine yetu. Baada tu ya kwamba ulishaizima gari yako, sasa namna gani utaifanya tena gari yako iweze kufanya tena kazi? Basi pia utatumia simu yako. Baada utatumia simu yako wewe mlengo mwenye gari. So utaandika neno reset. Utaandika neno reset. Utatuma neno lako reset kama hivi linavyoweza kuonekana. Utaandika neno lako reset kisha una resend. Una resend. Baada tu ya neno lako hapa kutoka, basi dashboard yako itakuwa on tena kama mnavyoweza kuona hapo, So dashboard yetu imeweza kurudi, na hapo tunawasha gari yetu, tuna start engine yetu. Nafikiri kama mlivyoweza kusikia, na kule gari yetu imeweza kuwaka. Mwanzo mliona RPM yetu iko chini, lakini sasa hivi tayari imekaa tena hewani.
MDS jukumu lake ni moja, ndugu yangu, kwa wakati huu ni kuhakikisha unakuwaje salama na amani juu ya chombo chako. Tunashukuru kwa kusikiliza, tunashukuru kuwa pamoja katika hatua zote hizi, na tunataraji tutaweza kukutana tena kwa ajili ya project zinazofuata. Tunashukuru sana kwa muda wako, nashukuru sana kwa kutufuatilia. Asante sana.